Yo people, welcome to the Gunners' Infantry channel. It's your boy Willy the Kid again on another episode. Na kama kawaida kwenye set, si mnajua tu.
John the Baptist man, aka DJ Dr. Price, aka The Medallion man. Niambie man, hii si mchezo.
Yeah, man.
Mbona hujakuja na miwani by the way?
Eh? Ah, leo niko easy leo.
Ama una shida ya macho leo? Jamaa J hawezi piga episode bila miwani man.
Leo nataka kuona mambo vile kabisa man.
But leo ni vile kama kuna jua msana kwanga na shida na photophobia.
Eh man. Ah, it's easy leo man. Leo nataka hakuna story mingi leo bana. Hakuna action vile sana.
Ah, story haiwezi kosa mzee.
Eh, hakuja kuwa na action vile tena sana kabisa.
Madueke alichukua kikombe, unasema aje hakuna story aje man.
Ay, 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 ay. Before tuguze Madueke.
Madueke is the new champion man.
Achana Madueke kwanza. Yo family man, football family, football fans, thanks for the love, thanks for the subscription, thanks for the interaction, the comments, the share. Kwa all social media pale tunakutana kama kawaida. We are here to give you nothing but Arsenal vibes and Murang'a Seal vibes kama kawaida kwenye channel ya man.
You can see man.
Yeah man, presenting team peke yake kwenye Murima.
The only team at the top of the mountain man.
And the invisible, the only team that has got a golden cup, man.
Premier League.
God.
God damn it.
Well, yeah, man. So, yeah. Talking about Madueke, man.
Hey, Madueke man. Ah, kidogo ni hate watch hiyo kitu, kumbe ningeumia man.
Eh?
Nilifanya vizuri sikuwatch hiyo kitu man.
Ah, yeah. Mimi nili hate watch lakini nimeuma nje. So far Conference League na Champions League nili hate watch nikauma nje.
Sasa tunaweza cheki, hata nikwambie sasa hii without fear of contradiction naweza sema the flop team of the season ni Arsenal in London, in London, in London, lakini ni Arsenal man, hebu imagine ni Arsenal.
Yangu ilikuwa successful. Eh. Ouch. Z man. Women wame come through msee.
Hapana.
Ah ah. Hapana.
Oh, unasikia timu yote ikishangilia timu ya madem.
It's all under one roof, man.
Hapana, hebu imagine.
Ni nyumba moja, man.
Mimi ni fan wa Arsenal lakini nimekubali the flop team of the season ya London ni Arsenal. Crystal Palace FA.
Kitu. Liverpool. Ah, Tottenham.
Hapana, Liverpool sio London. No Trophy Cabinet FC kitu.
The first time, man.
Wase wa darajani pale chini pale kwa daraja man. Kidogo ende chini ya daraja man. Jamaa kwa na kikombe man. Tena vikombe za Europe man.
Yeah, as much as Arsenal fans would like to be like very optimistic and pessimistic about the season, tumeuma nje kweli.
Coveted cups. Tumeuma nje man.
Yeah.
Nakubali lakini anyway it was from the reports it was a good game.
Yeah.
Nasikia pale Cole Palmer alileta element yake pale.
Give two assists, man.
Two assist. Madueke alifunga.
Jackson alifunga msee, man.
Na mnamuita flop.
Eh? Jackson alifunga bana.
Madueke alifunga.
Eh?
Ha? Madueke alifunga? What?
Madueke alifunga.
By the way, Madueke alipigwa interview pale akasema by the
Game ilisha 4-1, eh?
way, unajua Madueke alisemaje kwa interview yake post match? Alisema by the way, of all the competitions hatukuwahi chukulia hii kitu kama serious.
Well, the Conference League now, eh?
As in, hata hatukuwa sure that tunaenda kuwin hii kitu.
But kwa hiyo Conference League, it was one of the weakest Conference League ever kwa sababu yeah, the teams that were there weren't like haizikuwa timu kubwa, haikuwa timu kubwa kubwa.
Weakest. Chelsea iko namba ngapi kwa ligi sasa? Chelsea iko namba ngapi kwa ligi?
Walimaliza namba 4.
Real Betis iko namba ngapi kwa ligi?
Betis walimaliza namba 2. Namba ngapi?
Bana, iko hapo kwa top.
Eh, iko top.
Kwa hivyo usiwahi sema kitu ilikuwa nani ya maflop. Hapana.
It's okay.
Hapana. Kile unaweza sema ilikuwa maflop ni Europa by the way.
Chelsea eh?
Europa finally wanaweza kuwa namba 17 na namba 18 na namba 16.
Kule chini eh?
Eh? So Europa League ndio ilikuwa ya maflop.
So the bottlers, eh?
The biggest flop ndio aliwin kwa sababu mwenye aliwin bado ni yako karibu na relegation bado. At least Man U walisonga songa juu wakafika 15, si ndio?
Funny thing wakafika top 15 hapo.
Yeah. So congratulations to Madueke. Wait, tulikuwa naye tukiwatch game alafu kuna player fulani wa MC alishika ball kwa box alafu mzee mwingine akasema Madueke, alafu mzee kauma nje.
Madueke.
By the way, nilikuwa ile game ya Sofapaka by the way tumepiga 2-0.
Ilikuwa huko game huko still, man, man.
By the way, hatutasema Madueke ni nani lakini tunamjua.
No names, man, yeah.
Yeah, so yeah, halafu kulikuwa na game nyingine.
The most anticipated game, it was on Sunday.
By the way, game ilikuwa Friday ama ilikuwa Wednesday? Wednesday with the champions nani Euro Conference.
Oh, ilikuwa Thursday. Wednesday.
Wednesday.
Wednesday, ilikuwa Wednesday. Then we headed to Munich.
Munich man.
Then Munich, where we had to play between PSG.
Allianz ni inaitwa Allianz Arena.
Uwanja tu wa Bayern Munich tu.
Yeah man.
Uwanja inafanana na nyoka mzee.
PSG na ati nyoka na ilikuwa nyoka na nani? Nyoka ndio Inter Milan. Tena PSG walikuja na nini? Sijui ni daga ama ni nini. Eh? Yeah, but it was the final.
Ilikuwa inakaa Game of Thrones mzee.
Hey man.
Eh?
Hype. So walikuwa nasema hiyo game kama as a football fan hukuweza kuona ama hukuweza hata kupata highlights hapa na pale. Whatever you are doing, that was a must watch game to crown it all, the football events.
Eh, hata mimi niliwatch a game, man. I had to watch that game.
Eh? So PSG won it for the first time ever.
Kuna jamaa alisema anataka kukimbia kwa nyumba aende aone game, man. Eh?
Alienda kuona 5-0.
By the way, acha nikwambie. The highlight yangu of the moment ni bao ya Hakimi, man. That first goal was everything to talk about PSG's season, man.
The first goal, eh?
What? Tap in kwa final. Who does that, man?
Not even a tap in. 5-0 aggregate in the final.
Hiyo tap in, man, ilikuwa like that was exquisite, man.
The scoreline really was
Was exquisite for like
yeah, the first ever biggest win kwa Champions League.
mi nilikubali by the tulideserve kutolewa kwa hiyo kitu by the kama Inter hivyo ndivyo walipigwa. Eh?
Na nilikuwa naambia tunataka kupatana na Inter.
Eh man, Dimarco alizungushwa kama mtoi, man. Uliona?
Maneno ya mwisho tu uko tu basi, lakini Desire Doue alifanya
Doué, man. Doué aliekelea assist alafu akakuja confirm yeye mwenyewe. Alipiga mbili, brace.
kabisa kabisa.
Unfortunately this was after second half sikuona, man. After the first half there was nothing else to watch.
The first half ended at 2-0. Desire Doue naye akakuja akapata zake man.
Hey, Osman, man. Uliona Osman, man.
Dems.
Osman, man.
Nasema Dems, eh? Dems, he became the player of the tournament.
Jamaa tournament. Jamaa waliguziwa, man.
Yep.
Mimi nilikuwa nimengoja haramball pale akina Dumfries, man. Hakuna kitu.
The first 20 minutes, acha nikwambie.
Eh, man. Eh.
The first 20 minutes Inter hawakupata ball.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Vitinha, man, pale katikati, man. Wah!
The first 20 minutes hawakupata ball.
Akiwa na namba 5 mwingine anapanda hadi kwa box.
Ah, yeah.
Anaitwa Marquinhos, man.
Marquinhos, man, the captain.
Cheza na Brazil mzee.
The captain. So pia ni
But this is one of the long serving players wa PSG. Yeye amekaa.
the whole game Donnarumma didn't have to do a lot of work, but pia bado.
Hakuna kitu alifanya, man.
So PSG walikuwa intense sana kwa hiyo game.
Soma alisomeshwa kitu, man.
Walikuwa intense sana kwa hiyo game. But big up to the Europe champions.
It was a high octane game, man.
The high.
A clean sheet ya 5-0 kwa finali, man.
Na hata ukiangalia 5-0 ilikuja, it was well deserved.
Mimi hata sikuona kama zile bao zetu saba, sikuona zile bao zetu saba zikimata kwa kulingana na hiyo finali.
Ilikuwa well deserved. Alafu unaona wanapiga Giants, unaona pia 5-0 eh.
Eh man, eh man.
Yep.
Mimi sikuwa nataka nani ashinde lakini salute, man.
So coach Luis Enrique pia naye
Anaitwa baba nani? Anaitwa baba Aza?
coach wa PSG.
Kocha wa PSG, Enrique baba sijui Zane man ndo aje.
Xana.
Zana.
So alipoteza mtoi wake at 9 years last year.
Akiwa nani? By the way alikuwa bado alikuwa PSG.
Alikuwa PSG bado. Alikuwa PSG bado.
Ni ya Barcelona hiyo kitu wewe.
Na Barcelona.
Ndio atoke Barcelona alitoka kama ameluzi mtoi.
Ah, okay. Speaking of pia PSG pia na coaches, Pochettino ni the first coach ever kuwin na Chelsea, PSG na Tottenham.
Sio Champions League lakini.
Sio hizo timu zimeshinda yani. Hizo timu zimeshinda. Is the first coach ku manage hizo team.
Oh.
Yep.
Okay.
Maliza na Champions League, anything to kuguzia hapo?
Na hakuna.
There was nothing much, but big up to the football family that represented us in watching the game. On to Kenya Premier League matters, man.
Eh man.
Bado ligi haijaisha.
Mkoko bado ndio naalika maua mzee.
Sasa ninakwambia hapa sasa.
Yaani hizi mechi mbili za mwisho ndio inaitwa mkoko amealika maua mzee.
Ah, man.
Mama.
Sijaisikia pressure hivi msee. Eh?
Lakini pressure kwa Gor Mahia.
Hapana, mimi na pressure mbaya tena sana.
Ama pressure iko wapi? Si kwa Gor.
Gor hapana, ishaenda hiyo hata 1-1.
Oh, by the way walidraw. Ah, it's over.
Hata acha tuanzie tena na hiyo game kwa sababu no, not even like that, eh.
Mandonga kazi. Ha? But oh, so
Yaani wakiingia tu kwa uwanja hivi pu na refa pulize kipenga. Ishaenda ligi.
Ah, lakini at least tuliwagusa mahali iliwawasha hata kama walitoa Mozzart Bet.
Japa.
Tuliwagusa kwa ligi mara mbili. Shutu. Baba. Twice in a row. Eh?
Man Gor drew pale Homa Bay Stadium.
Raila Odinga Stadium, man.
Inaitwa Roche Stadium.
Eh? Rush.
Raila Odinga Stadium, Homa Bay.
Oh, okay. The newest pitch in the 25 floor.
20,000 capacity, eh?
Imelaunchiwa 2025, man.
So Gor huko ndio home kwa Gor sasa, eh?
Ah.
Yep.
Hiyo si uwanja ya county.
Hapana, hii ndio home sasa.
Hiyo ni ya serikali, mzee. Tunaongea vitu kama Sebastian Park nini nini, unaona?
Hiyo ndio private, hiyo ni private property hiyo, man.
Okay.
Yep.
The better by that, at least ukitaka kwenda Kisumu tunaweza Homa Bay, tuko sure kuna mahali hatuwezi pigwa mawe.
Eh. Ah, man.
Unakaa huku social distance.
So it was last game ya game wiki imeisha. Hiyo ndio ilikuwa game ile ilikuwa imepostponiwa ya juu kukosa uwanja, maneno hapa na pale.
Ya ilikuwa 30 32nd.
So 1-1, Gor walioanza kufunga, but AFC wakakuja nyuma, the Ingwes, the Cheetahs wakakuja nyuma, 1-1 draw. So hiyo draw iliwatoa pumzi zaidi.
Kuna jamaa
Si tulikuwa tushaweka chini.
pale wako karibu yani wananusia kikombe hivi wakati hivi tu. Police FC, man.
So sasa hii nikawa wamekanyangwa shingo.
Two more games to go.
Police, yeah, two more games to go.
So hizi games zinachezwa
Na bado watakutana pia na hiyo, wanakutana Police bado. No, Shabana ama na Police. Yeah.
hawakutani na any team iko huko bottom, man. Tusikie kama kuna kitu tatusaidia hapo bali.
So sisi tuko pale Awendo on the 10th, no, 11th ama ni 10th.
The only thing that matters sasa ni timu yenye itashika Posta Ranger na yenye itashika Sofa.
Yeah.
Itwaje iko hapa chini? Nairobi City Stars na Bidco.
Nairobi City Stars na Bidco.
Hizo timu tatu zikifanyiwa kitu yoyote tu saa hizi, we are good to go, man.
Ah, si,
Tunaenda kubuy jezi za next season.
walisema kila mtu ashinde game zake. Achana story mingi. Kila mtu ashinde game zake.
Haiwezekani, lazima tu predict ba.
Hapana, usitegemee mwenzako. Wewe hujalana Arsenal. Eh? Mzee, shinda game zako tu.
Sasa tukishinda game zetu na wao washinde game zao, alafu tutaenda aje?
Sasa nakwambia shinda zako, hiyo ingine ikue baadaye, ikue sio.
Ujue Mara Sugar ishatutoka, man.
Eh?
Kwa huko juu.
Tuko nao by the way, ndo nasema tuko nao next Awendo pale watu wanatualika Gusii Stadium. No, Awendo Stadium on the Wednesday. No, on the 10th. 10th itakuwa Tuesday. Yeah, on the 10th of the Tuesday pale home kwao. Then the last game of the season tunakaribisha hapa Talanta.
Mara Sugar walitukanyaga mzee last game tulicheza nao. Kama unakumbuka vizuri.
Ile siku ya kwanza kule
At home. Cheki mzee, hadi ni ukweli, man.
tukiwa walitukanyaga kule.
Tulikuwa na coaches pale, man, akituambia mali tuliuma nje.
Hadi tuliongea na coach interview, man, akasema hata timu ni poa, ni vile sijui wafaa kufanya nini hapa na pale, yeah.
Yeah, man. So tunaenda pale tukiwa once beaten.
Sasa tunaenda kwao but na unajua pia walikuwa wametolewa na Gor, walitolewa na Nairobi United. No, walitolewa na kwa Mozzart Bet Cup.
Wametolewa ama wametoa?
Mara Sugar. Mara Sugar walitolewa. Si ni Nairobi United na Gor.
Kwa hivyo na Gor. Ama walipeana hiyo game ndio wakuje wamalizane na sisi.
Nairobi United ndio waliwatoa. Sasa ndo nasema hiyo hata kama walipeana hiyo yetu watabidi watupatie. Kwa sababu man, we really need the 3 points.
By the way, na nimesikia bado kuna mambo inaendelea pale in terms of logistics.
Yeah.
Nasikia Murang'a Seal wameamua kubeba the whole crew from Murang'a.
Oh yeah.
Nimeona kuna subsidies zimewekwa mahali pale.
Subsidy imeinjectiwa, man.
Kuna mtu ameinject pale akasema lazima wasee waende.
Yeah, man. So come on you salesman, eh?
By the way, kuna
Kuna magari ya kupeleka watu huko.
magari ya kifahari.
So just
Kuna gari ya kifahari inapeleka watu hadi Awendo na naona fare pale imefanya mambo sio mabaya.
yeah, man. Ni pocket friendly yani, eh?
Ni chini ya 1,000, man. Mahali unafaa kwenda na 4,000 kwenda na as in to and fro inafaa cost kama 4,000 na watu wanalipa chini ya 1,000.
So yeah, man.
Kwa hivyo I think ni vizuri.
Mtu ajitafutie ya maji na ya tickets.
Yeah.
Ni hivyo tu.
Yeah, kabisa.
Hamna kitu nyingine.
Na energy drink. Lazima watu wakae alert. Tuliona jamaa juzi walienda wakalala kwa stadium na bado hawakulala mchana. Kwa hivyo pia itakuwa one of the similar occasion, man.
Yeah, man.
Yeah.
So that is the KPL. Anything going on kwa KPL? Hamna, games zimebaki tu mbili. As we wait to see the final game vile zitaenda through.
Mi kile naweza sema tu kama waendo kuna watu wanapelekwa, game yetu ya mwisho tufunike, man. Talanta wakikuja hapa waogope hadi kushika hiyo mpira yani, eh?
Talanta. Talanta watakuwa home ya man, itabidi.
Eh. Tunataka tupande hadi kwa hiyo uwanja tukae hapo technical bench, hapo kwa touchline hapo.
So cha muhimu ni kuchukua 3 points.
6 points from the remaining games.
Moja kwanza tu deal na, sasa tungojee nyingine.
Talanta watakubali tu. Si unakumbuka walikubali last time December, man.
Yep.
Eh? Talanta walitii December pale walikula moja sumu.
Hawakuwa na Talanta. Tulionyesha hivyo.
Yep, wrapping up KPL, in matters of Kenya, bado kuna some qualifications zinaendelea za AFCON hapa na pale. We want to see the provisional squad ile ya McCarthy atatoa.
Ah.
Yep. In matters of Premier League, rumors spreading. Nasema Zubimendi bado tunangoja,
Si ilisemekana ni medical ashapiga.
tunangoja bado, sijui kutoka mpaka lini tunangoja akuwa announced. Tujaamua bado between Sesko ama Gyökeres.
Lakini kama player alishakubali before season iishe, hiyo that's a done deal. Unataka Sesko ama unataka Gyökeres?
Mimi nataka striker.
Nataka Sesko. Mimi sitaki striker.
Nataka striker. Nataka striker.
Nataka jina mzee.
Mimi nataka striker, man. But to answer you, I'll go so for Gyökeres. Acha niende Gyökeres mimi.
Gyökeres.
That's a goal scoring machine also.
Ai.
But akusikia Gyökeres anatakikana na Andrea Berta, but Sesko ndo anatakikana Arteta.
Ama
And economically Sesko ndio ako poa economically, yeah.
cheaper. Cheaper.
Economically.
But Sesko anawezaje kuwa cheap na yeye anacheza ligi kubwa? Si anacheza Bundesliga?
Hapo usikie Leipzig, RB Leipzig.
Ilikuwa Leipzig ama ni Leverkusen? Leipzig, si ndio? Anawezaje kuwa cheaper na msee wa Portugal akuwa expensive?
Ita depend na age pia, age ya player, technicality pia vile the scouts see you. Then kuna pia
Ama tubaki tu na Merino.
Thomas Partey pia. Thomas Partey
Thomas Partey ameextendiwa. Nimesikia wanajaribu kuongea story ya kuextend, eh?
iko hewani, lakini Barcelona wana come through.
Wamesema haendi.
Wako in the wana, Barcelona watako in the talks, man.
Wanunue Partey. Hatuwezi muuzia.
Partey ni ngumu, man.
Sasa shida kuuza Partey sasa hatuwezi pata pesa kwa sababu msee contract yake ni kuisha inaisha, si ndio?
Partey ni ngumu. Ya Partey inaisha pia.
I think this is the last year ya contract yake. Anyway, okay.
So we are here to give you nothing but updates zile zina come through in the Kenya Premier League, in the English Premier League also.
By the way, watu wa football msiboeke sana kwa sababu bado kuna club, kuna FIFA Club World,
FIFA Club World Cup, kuna Euros zina come.
kuna Euro. So kuna action back to back, eh?
So Euros, hata before tuanze, una support which country?
Nini?
Euros.
Euros.
Ama unataka kwanza ishike kasi kwanza?
Si chakasi bana, sisi ni watu weusi na mahali watu weusi wamejaa lazima tukatalie hapo. So tunaweza katalia mahali Bukayo yako, lakini bado tunaweza katalia mahali Ousmane Dembele yako.
Yaani nimesema
Ati bra?
black don't crack.
Black don't crack.
Yeah, man.
Black don't crack.
Director.
So mimi pale Mfaransa ama British akikuwa pale mbele sitakuwa na shida.
Yeah, man. Utacheza kama, yeah, man.
Yeah.
So to wrap it up kabisa, anything you want to add?
Kolo, tunangoja kusikia from you na tutakubembeleza sana mzee.
Alikuwa ndigithia wana. The fantasy, hiyo ni mambo ya fantasy.
Alafu by the way tuko na fan sugu wa Man City hapa bana, alikuwa na kitu ya kusema.
Man City, Manchester, sema Manchester lakini usiamue ni City ama United.
Oh, sawa. Till next time, man.
See you on the next episode, fam.